Yaani mimi hapa nimekuja zamani.
Kuna mtu nilikuwa namdai hela yangu nikazingua, nikazingua we hani.
Muda mwingine bwana Tifa unanichosha. Yaani mimi nakuvumilia, muda mwingine nakuvumilia sana. Lakini yaani kwanza kwa mfano hapa nimekuja kwenye saa 9 hivi niko hapa. Sasa hivi naona mpaka saa 11.
Saa 9?
Kweli umenipaki?
Ah, jamani hani unisamehe bana.
Nataka nikupe leo zawadi ndogo. Hivi toka utoke mjini umeshaenda kununua lotion mpya iliyokuja kijijini hapa?
Jamani, yani hata sijanunua kwanza eti natumia mafuta.
Mafuta mgando?
Natumia mafuta kati nipo na wewe kweli.
Mimi ndo mwenyewe.
Eba mwenyewe kitambi tu hata huna hela.
Nimebahatisha, mimi ni baba. Niangalie vizuri. Nitazame basi mrembo. Nitazame.
Nataka mimi hela rosheni.
Nitazame basi mrembo. Nitazame tu nikuonyeshe. Hebu angalia kwanza vitu zangu. Mimi ni mtu mzima. Sawa? Ninaweza kukuhudumia, nikakutunza. Achana hao vijana wengine. Kwanza chukua hiki hapa. Hapa na 12,000 kama mwili wangu.
Yaani mimi kweli hakunipa 12,000 kweli?
Tulia sasa, mbona unakuwa na haraka?
Ah, hani na wewe bana, mengine vitu vingine sio poa kweli. Hani mimi 12,000 kweli nilipe kweli hivi 12,000?
Hivi kweli hapa kijijini kuna mtu wa kukupa hii hela?
Ah, hani jamani, 12,000 mimi naipeleka wapi? 12,000 na kununua nini?
Sikiliza, subiri sasa nikufundishe hii shilingi 10,000, sawa? Hii 10,000 chukua kwanza. Chukua kwanza hii 10,000. Hii hapa 10,000. Hapa nimejitoa. Fanya kitu kimoja. Kesho nitaenda kuuza mazao yangu. Nitakupigia simu.
Hapo ndo naanza
Ehe. Yaani unajua nakupenda sana. Au haunipendi?
hela.
Ninatoa kila kitu. Utajua mwenyewe nyumbani. Na shilingi nyingi. Nakupa na hii hapa.
Yaani wewe kunipa 200 kweli, 200 na busu hata hela 200 kweli, busu langu limeenda kwa 200.
Hii si unaenda kununua ubuyu. Ili unaenda kununua ubuyu kwa muha pale. Hebu niangalie basi, acha kunikasirikia.
Kama 200 nyingine bana.
Umeridhika.
Sio mbaya.
Kutosha. Sasa sawa. Sasa sikia. Nitakutoa hapa. Sasa hivi umekuja kuishi kwa bibi yako. Ehe. Sasa hutakaa kwa bibi tena. Sawa? Ehe. Nafanya mpango nikutoe hapa. Ikiwezekana nitakujengea nyumba nyingine wewe mama mdogo. Ukitaka kijijini hapa hapa ili uwe unakula na mapera. Ukipita pale kwa mzee nani, kwa mzee nani pale kuna mapera, mapera maziwa.
Ah, mimi sitakula mapera bana. Mimi sitakula mapera.
Ah, unapenda chipsi. Nishakujua wewe. Takupeleka mjini. Usijali, sawa? Maana najua nyinyi watoto wazuri mnapenda chipsi. Eti eh? Ehe. Kwa hiyo jisikie vizuri na leo silali nyumbani kwangu. Sawa? Ninakuja. Usifunge mlango, wewe usiegeshe, una maana unaweka hapo lile limti, usiweke. Mimi nitakuja tu niingie. Sawa mpenzi? Sawa? Ninakupenda mtoto mzuri. Mimi nitakuhudumia, sawa? Nitakuhudumia hapa kijijini, wala usizuzuke na watu wengine, hawana hela. Sawa?
Baga on the hit.
Mume wangu, unafanya nini?
Fanya vipi?
Nakuuliza unafanya nini? Unajifanya malaya sana. Na wewe mwanamke njoo hapa.
Tulia. Tulia, tulia. Sasa hebu fanya hivi, fanya hivi, tulia.
Alafu mwanaume unajifanya malaya. Unajifanya malaya.
We, utaua, hebu acha. Acha.
Alafu wewe mwanaume.
Takuwa. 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 Takuwa.
Alafu wewe mwanaume.
Takuwa. Takuwa. Nakwambia unikome na nisikukute kwenu. Nisikukute kwako.
Nikukute kwenu sasa hivi, nikute umeshabeba vitu vyako, kichwa kama stiliwaya. Jiangalie mtoto mdomo mkubwa. Unaniachisha mambo yangu mimi. Unaniachisha mambo yangu.
Wewe mwanaume malaya wewe. Subiri leo. Na huyo malaya mwenzako huyo mwanamke kutana naye tu huyo malaya. Yaani anajiona anaweza sana, subiria sasa.
Na ukome, nakwambia ukome, nikukute.